Allah subhanahu wa ta'ala katuhusia sana kukumbushana, na hilo ndilo litakalotufaa sisi waaminifu katika yetu maisha. Hivi ni nani asiyetambua uzito wa malipo ya mayatima, kuwalisha ima kuwavisha? Ni nani asiyejua thamani ya nyumba za Allah, kuzijenga na kuzisafisha? Wote wanaotarajia kujiunga nasi basi tawakaribisha ili mzichume thawabu kwa kutenda amali njema katika yetu maisha. Ikiwa tunaelekezana kuitafuta dunia, basi pia tuelekezane kuitafuta akhira yetu. Mazuri tunayoyafanya hapa duniani, fainali ni kaburini. Al Huda ni mwongozo wa jamii. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba kila penye hitaji la watoto mayatima tunajitahidi sana kuweza kuwasaidia na kuweza kukidhi yale mahitaji ambayo walioweza kutuomba. Miongoni mwa hayo wametuomba pia uniform. Kama unavyoona watoto hawa wamependeza, alhamdulillah. Lakini mwanzoni hawa walikuwa wakisoma hawana hata uniforme. Amini furaha ambazo wanakuja kuzipata watoto hawa mayatima, basi ni baraka kwako wewe ambaye uliweza kutoa sadaka yako. Tuna imani siku zote tunasema kwamba kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Na leo tumewapatia hawa uniform, lakini bado takriban zaidi wengine watoto mayatima ambao mpaka sasa hawana uniforme na hawana makae. Vilio vya mayatima ni hawa ambao wamekosewa makae, na uwezo wetu ni huyo. Nimekutajia hayo yote nikiwa na imani kwamba kile utakachoweza kukitoa tutakifikisha hapa, na Mungu aendelee kutubariki sote kwa pamoja, sote kwa pamoja. Allah atupe mwisho uliokuwa mwema.
Al Huda yetu njema, Allah zidi kuwa nasi, utuimarishe daima, Ilahi Mola Kudusi.
Al Huda, kwa Al Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda, latuongoza salama. Pongezi kwa Al Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda, latuongoza salama.
Al Huda, mwongozo wa jamii.